Nyinyi.
Ni nyinyi.
Na kama si nyinyi, basi ni sisi kwa sisi tunaeneza janga hili la virusi vya ukimwi. ZANIRANI nawaletea janga la virusi vya ukimwi.
Twende sasa. Samahani darling, kama wanipenda twende VCT.
Yaani mimi mzima nikapimwe vititi?
Sio vititi, ni VCT, yaani Voluntary Counseling and Testing.
Ina maana uniamini?
Si hiyo darling, kujijua hali yako ni kujipanga na maisha yako.
Hebu nitazame afya yangu, ngozi yangu, hali yangu. Naweza kuwa na chembechembe za virusi kweli?
Kujijua hali yako ni kuwa na uhakika na maisha yako.
Hebu niache, ondoka hapa. Kutoka sasa mimi na wewe nimeishia hapa. Kupima sitaki na wewe pia sitaki. Nenda ukapime peke yako.
Jamani, kujijua hali yako na mpenzi wako ni jambo zuri na bora kwetu. Twende VCT tukajua hali zetu na kujipanga na maisha baadaye. Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge ndugu zangu, msinitenge jamani.
Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge ndugu zangu, msinitenge jamani.
Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge ndugu zangu, msinitenge jamani.
Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge ndugu zangu, msinitenge jamani.
Kaka, najua wengi wanachukizwa na wewe, ila amini, niko na wewe, nitakusaidia mpaka milele.
Tazama nilivyokonda kama ng'onda, mwili mzima una vidonda, kukohoa kusiko na kikomo, homa lisilo na kikomo. Dada, nina ngoma, hautonitenga kweli?
Nitakuwa sako kwa bako na wewe, lako na langu ni moja, ila twende upime upate uhakika.
Tunaenda kupima nini wakati virusi vya ukimwi ninavyo mwilini? Nasubiri kufa mimi.
Utakufa na siku zako, lakini si hali yako. Please, nielewe dadako.
Sawa, ila niahidi tutakuwa wote maisha yote.
Usijali ndugu, kukohoa wala ni TB, vidonda labda ni ulcers, kujikuna labda ni upele tu. Twende, twende,
Twende VCT,
vijana kwa wazee sote
twende VCT,
tukachunguze afya.
Twende VCT,
Twende, twende,
twende VCT,
vijana kwa wazee sote
twende VCT,
tukachunguze afya.
Twende VCT.
Hodi, hodi, hodi dokta.
Coming.
Dokta, nimemleta huyu mgonjwa umfanyie testing ya HIV and AIDS.
That's good. Watu kama nyinyi ni mmoja kwa 100.
Dokta, hali yangu inasema naelekea kaburini.
Hapana, nakataa. Usitosheke kuwa una virusi vya ukimwi bila kupima.
Nilifanya ngono mara kadhaa, bila shaka nimeathirika. Niliambiwa nikajiona nimekita. Nimekuja pima tu nipate uhakika. Ninao, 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 ninao.
Wacha uoga. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Virusi vya ukimwi husababishwa na mambo mengi sana, kama vile sharing sharp object with affected person, blood transfusion from affected person to a normal person, unprotected sexual intercourse with affected person.
Okay doctor, what about its protection?
Njia za kujikinga na virusi vya ukimwi ni nyingi sana, kama vile completely abstaining.
Ha, dokta, kutofanya kabisa. Na kama umeolewa au umeoa?
Hamna wasi. Kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako, msitumie vitu vya kukata watu wawili.
Pima damu kabla ya kupewa mgonjwa wako, mtaepuka ukimwi.
Ndugu zangu, jihadhari,
Jipange uishi maisha yako kwa uangalifu mkubwa. Kaka, Dada, Kaka, Dada,
Jipange. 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 Nasikia kuna dawa za kupunguza virusi vya ukimwi.
Basi dawa hizi ukizingatia kwa makini, ule vizuri, upige tizi, maisha utayasukuma.
Ni kweli dada. Nawe mgonjwa uliyeathirika, usife moyo, tumia dawa vizuri, utaishi vyema maisha yako.
Nawe kaka, dada ambaye haujaathirika, jitunze ndio tuwasaidie wengine walioathirika.
Jamani,
ukimwi upo, ulikuwepo na utakuwepo na hauna tiba.
Tumuombe Mola wetu
atulinde, atukinge, tuishi maisha marefu. Amin.
Thank you.